Tumerudi. Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza inasemaje kwa siku ya leo?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: mchango wa michezo katika shule za awali kukuza ufahamu wa mtoto.
Ni kweli kabisa. Shule za awali zinatoa mazingira muhimu sana kwa watoto ili watoto waweze kujifunza na pia kukuza ufahamu wao. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kuwaandaa kwa ajili ya ngazi nyingine, ngazi ya baadaye, kwa mfano ngazi ya shule za msingi, si ndio jamani? Na katika shule hizi za awali watoto hujifunza mambo mbalimbali kama vile michezo. Ndio maana leo tukaamua kujiuliza swali. Ni swali gani ambalo tumeamua kujiuliza?
Ndio. Michezo inachangia vipi kukuza ufahamu wa mtoto katika ngazi za elimu zinazofuata?
Ehe, labda tungeanza na mama hapa. Shikamoo mama.
Marahaba.
Ah, za kazi. Ndio naenda kazini, si ndio? Ngoja nikuulize swali mama. Kuna umuhimu wa kuwa na shule za awali?
Umuhimu upo wa kuwa na shule za awali kwa sababu tunajenga watoto tayari wana kiakili pia na physically.
Mimi kipekee shule za awali zinasaidia watoto, hata watoto kwa kipindi kile ambako mtoto anaweza kazaliwa lakini akawa pia mzito kuongea au kuchangamka. Yaani zile shule za awali zinawafanya kuwachangamsha watoto na kumfanya mtoto hata kama alikuwa ana mapungufu fulani, unajikuta mtoto anakaa vizuri mpaka anapokuja kufikia kwenye kwenda sasa kwenye zile shule zenyewe kabisa. Yaani hata inamfurahisha mtoto na inamfanya mtoto aishi katika mchangamfu mzuri sana.
Anakuwa na uelewa, anakuwa anaelewa baadhi ya vitu kabla hajafika darasa la kwanza. Akifika darasa la kwanza pale tayari anakuwa mwelewa mwelewa.
Mpaka sasa hivi mtoto wako anajua nini alichojifunza?
Mwanangu sasa hivi ameshajifunza vitu vingi sana.
Kama kwa mfano,
Anajua kuandika jina la babake, anajua kuongea Kiingereza, kusalimiana, morning, how are you father?
kama vipi vile anakwambia
Mtoto huyo.
Eti how are you father?
Mambo sawa kabisa.
Mtoto anajua waju.
Kweli maana ni jembe, ni hatari.
Ni jembe. Basi sisi kama kawaida yetu Minibuzz hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate mwanga zaidi, ili tuingie ndani na tupate kina la jambo.
Yaani jembe.
Twendeni kwenye Zamandani.
What is this? Try with this one.
Na hiyo ilikuwepo Zamandani, na tumeona umuhimu wa michezo katika shule za awali. Sasa labda tungeuliza hapa, wangapi kati yetu wameshapitia shule za awali? Maana kuna wengine labda hawajapitia huko vijijini, wameanzia vijijini hawajawahi kupitia. Kaka, hujapitia?
Mimi sijapita.
Hata yule pale ni kijana.
Ngoja nimuulize, kwa nini hujapitia shule za awali?
Mazingira, alafu kipindi cha nyuma unajua tena vijijini huko ndani ndani kidogo shule za awali ilikuwa sio kitu ambacho walikuwa wanakifuatilia sana.
Wewe kwa kuwa hujapitia katika shule za awali, umegundua kuna vitu ambavyo umevikosa?
Vitu ni kikubwa ni katika uelewa, kwa sababu mtu aliyepitia shule ya awali anapoanza ile darasa la kwanza anakuwa tayari ni mtu ambaye anaufahamu. Kwa sababu nikikupa mfano mmoja, mimi mwenyewe pamoja na nilianza darasa la kwanza mpaka kuja kujua kusoma ni karibu naingia darasa la pili.
Kwanza unapompeleka mtoto awali, anakuwa anajijenga na kielimu zaidi. Anakuwa anajua kwanza kuna ule umuhimu wa mtoto kujichanganya na wale watoto wengine. Anafahamu elimu ni nini tayari. Kwa hiyo hata anapofika darasa la kwanza anakuwa hapati shida kuishika hata penseli.
Anakuwa tayari anafahamu kuandika baba, au wengine wanafanikiwa kufahamu kuandika mama, jina lake, jina la baba na mambo mengine. Kwa hiyo anapofika la kwanza inakuwa anaendelea tu.
Kwa hiyo nilipofika shuleni niliona wenzangu wanacheza, mimi nilicheza, nilijifunza vitu vingi.
Ulijifunza nini? Kama
Moja kwanza kuimba shuleni, kucheza na wenzangu, kuandika.
Uliimba nyimbo gani? Hebu tukumbuke.
Kuna nyimbo ya Kipepeo.
tuimbie kidogo basi, tukumbuke kidogo, turudishe nyuma.
Kwa mbali nami nitaimba kwangu.
Sasa nimeshaisahau kidogo.
Unakumbuka chorus?
Nani anaweza akatuimbia? Kaka, tuimbie nyimbo uliopata shule ya awali.
Tupe moja.
Nilipata shule ya nyimbo ya kwanza kupata shule ya awali. Yaani mimi nilikuwa napenda sana ile mwimbo wa wakati tunaondoka nyumbani, kwa sababu najua tunaondoka kukula. Tunaimba mwalimu saa imefika twende nyumbani.
We.
Kwa heri, kama ni mwanaume tunasema kwa heri baba mwalimu, kesho tutaonana. Yaani mimi nilikuwa napenda nikisikia hivyo najua safari ya kwenda nyumbani kula hiyo.
Mama hapo unaweza kukumbuka nyimbo yako moja ya shule ya awali?
Wimbo ya Kipepeo ilikuwa inaimba twende tukawinde leo, tukawinde vipepeo, ayai kipepeo
We.
Ni kweli hata mimi
Na
kipepeo ayai.
naikumbuka hiyo.
Unapiga makofi kidogo
Unapiga na makofi kidogo.
alafu unashika na kiuno. Ndio wimbo tulikuwa tunaimba.
kama mabata madogo dogo inaogelea inaogelea katika samba nzuri ya miti ya anafanya kwa kwa kwa, nikikumbuka hapo njaa inauma.
Sasa wewe wewe uko Umasaini.
Yo,
Baada ya kuimba ng'ombe unaimba bata wapi na wapi?
tuliambukizwa na mwalimu wa Kiswahili naimba ile mabata ndogo ndogo,
Basi labda kaka niambie, shule za awali zimepata changamoto gani?
Mimi shule za awali sikuwepo wala sikusoma.
Ukuwepo
Nimeanza moja kwa moja darasa la kwanza.
Hajasoma.
Yaani shule za manispaa usipokuwa na hela, kwanza kitu ambacho nakiona cha haraka ni kwamba watoto ni wengi darasani. Darasa moja linakuwa na watoto zaidi ya 600. Kwa hiyo unakuta kule kuna madawati labda 80 au 70. Watoto wengi wanakaa chini, wanaandikia chini. Kuna jirani yangu alikuwa analalamika juzi juzi mwanae kapigwa kisa walikuwa wanagombania dawati. Tulipofika pale shuleni tulikuta watoto wengi wanakaa chini.
wapi hapo?
Shule ya msingi Maramba Mawili. Watoto wengi wanakaa chini. Kitu kingine kinachochangia hizi shule ni walimu kufundisha watoto kwa kuangalia. Kuna speed test, mtoto lazima atoe shilingi 300 ndio mtoto wako kidogo anakuwa na uelewa. Kama mwanao hajapata shilingi 300, hujampa 300, ina maana hawezi kuingia hiyo speed test. Ina maana yeye atakuwa una ulazima wa kusahishiwa au hajasahishiwa. Unakuta watoto wengi sana yani ambao hawasomi spidi, maendeleo ni mabaya.
Tumeongea kwamba watu wengine hawawezi kwenda kwa sababu ya uchumi, si ndio? Lakini hapa tumenyoosha kwamba ni asilimia, tumeona kama watu 9 kati ya 10 wameenda shule za awali. Katika jamii zinazowazunguka mnazokaa, mnasaidia vipi nyinyi kuwapa wale watoto wadogo ambao wazazi wao hawana elimu?
Msaada kwa kweli, labda ni kielimu, kumuonyesha yule mama kwamba mtoto anahitaji kusoma, lakini katika hali ya kawaida nadhani ukisema utamsomesha mtoto wa mwenzio, kwanza muda huo unakuwa mara nyingi nadhani haupo. Kama sisi wengine unakuta saa 12 huko, saa 4 ya usiku umerudi nyumbani. Naona hata zile siku moja ya kupumzika unaopata nafasi, lakini unakuwa unafanya shughuli nyingine. Kwa hiyo lazima uangalie yule wa kwako tu. Sidhani kama utaweza kumwangalia wa jirani yako ukamwambia mpeleke mtoto shule au nikuchangie kitu fulani.
Kuna watu wengine ambao wana muda mrefu sana wa upo tu, lakini wanaweza, tuna utamaduni sisi kama Watanzania wa kujitoa kumfundisha mtoto mwingine jambo ambalo wewe labda ulilipata, elimu ambayo ulilipata wakati uko mdogo. Tuna huo utamaduni, kwa sababu huu ni utamaduni. Tuna huo utamaduni wa kujitoa, wa kuvolunteer. Eti kiukweli tuna huo utamaduni wa kujitolea.
kujitolea.
Hatuna, hatuna.
Okay, ngoja niwasomeni hapa, kuna taarifa fulani. Hivi majuzi katika television moja ya kimataifa ilionyesha makala ya binti mdogo ambaye ni mwanafunzi huko Afghanistan. Na kutokana na vita vilivyotokea huko mpaka sasa yeye na familia yake wanaishi kwenye makambi. Na binti huyo hutumia muda wake wa ziada anaporudi shuleni kuwakusanya watoto wadogo na kuwafundisha masomo mbalimbali aliyosoma yeye katika shule ya awali. Mtoto huyo anapendekezwa kupata tunzo kubwa ya amani duniani. Ndio maana nikarudi tena.
Huyu mtoto alifanya hili jambo baada ya kuona kuna changamoto kwenye jamii yake. Narudi tena katika swali, sisi Watanzania katika jamii zetu, tukiona katika jamii zetu kuna changamoto fulani, tuna tabia ya kutaka kusaidia bila kusema serikali, serikali.
Kweli kutoa kitu kumsaidia labda mtoto wako wa jirani, kwa kweli inakuwa naweza nikasema sisi ni wazito sana.
Kama wapo lakini ni wachache, labda kwa mtu na jirani yake kueleza, lakini kujitolea kama hivyo, kundi kubwa kusema nikawafundisha hawa watoto elimu ya awali, kwa kweli haipo.
Na sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada. Watu wengine wameshuka na sasa hivi tunaendelea na mada. Nini kifanyike ili kuuisha michezo katika shule za awali?
Kwanza mi nasema ili swala la michezo katika shule za awali kuliweka katika njia iliyonyoka kidogo italeta shida, kwa sababu shule nyingi za awali zilivyojengwa nyingi ziko mitaani vichochoroni, kiasi kwamba miundombinu kama, kwa sababu michezo inahitaji eneo kama viwanja nini, lakini sasa shule nyingi ziko mitaani huko vichochoroni ambako hakuna nafasi.
Na ukiangalia ni wengi ambao wameanzisha shule. Mtu mwenyewe anaweza akachukua chumba chake tu tayari kashaweka shule ya awali. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naona tu kama serikali iwasaidie wale watu, kwa sababu na wenyewe nao wanatafuta nini? Wanatafuta riziki, ili angalau wangepata tu maeneo ambayo kidogo yana nafasi, ili watoto waweze kupata sehemu za michezo.
Hata zile bembea tu, asilimia nyingi za shule za awali hazina zile. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo.
Kama mlivyowasikia Watanzania wameongea, na sisi tumefika mwisho wa mada yetu ya kwanza, lakini wamesema kwamba serikali inabidi iangalie sana hizi shule za awali, hususan zile ambazo zinaanzishwa huko ndani. Mazingira wanasema kwamba hayaruhusu. Kwa hiyo wawe na vigezo kwamba kabla hujaanzisha shule za awali lazima utimize vigezo fulani kwa ajili ya hawa watoto wakue na wajifunze katika mazingira mazuri.
Ndio, kwa sababu mtoto akipata pahala ya kucheza akili anapanuka hata anapata na ama akipata nafasi pahala kubwa anaweza kupata upenyo wa kuweza hata kumwibia mwenzake kalamu kwa urahisi.
Ni kweli Masai, na sasa hivi tupate breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya
Usichezee remote yako, tulia hapo hapo.